Alayhi wa alihi wasallam. Hapa kuna kisa cha kweli kilichotokea ambacho kimetokea katika zama zetu hizi na mimi nimekishuhudia. Kuna mama amefariki hivi karibuni. Mama huyu ni dada yetu wa Kiislamu alokuwa anaitwa Lihia Ruqayya. Mama huyu alikuwa ameolewa na mmoja katika marafiki zangu Sayyid Mustafa, wakiishi Marekani. Mama huyu Lihia alizaliwa katika mji wa El Salvador, Amerika ya Kaskazini, kutoka katika familia ya Kikristo. Kakaa nao familia yake mpaka alipokuwa amemaliza masomo yake ya sekondari, akahamia kwenda katika mji wa Guatemala, South America vile vile Guatemala. Alipokuwa na umri wa miaka 34, baada ya ndoa yake ya kwanza kuvunjika, akasafiri mama huyu kwenda Marekani. Kule akawa ni mwenye kujishughulisha kwa kazi mbalimbali mpaka alipokutana na Said Mustafa. Mama huyu akasilimu, akaolewa. Mama huyu subhanallah, nimemuona kwa macho yangu nilipokuwa katika safari za mihadhara ya Imam Hussein alayhi salam, tukifikia nyumbani kwake akiwa ni mwenye kujitolelea kuwahudumia makhutaba na mashekhe na maustadhi wanaokwenda kuzungumza habari ya Imam Hussein alayhi salam. Kwa nini? Kilichomfanya yeye akaingia katika Uislamu ni Imam Hussein alayhi salam. Sasa hivi karibuni ndo habari zikaja, maskini aliugua ugonjwa huu umeingia sasa hivi wa COVID, akaaga dunia. Mwenyezi Mungu amrehemu. Mumewe wakati mama amefariki, huyu amefariki uko kwao, akaamua la, mimi nitamfata. Mume yuko Marekani, mama yuko El Salvador, amefia huko. Akasema nitakwenda nimfate kwa sababu hawezi kuzikwa na familia yake. Familia walikuwa wameshasema kama mume haji, sisi huyu mama sisi tutamcremate. Kumcremate manake ni kumchoma.